Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua. Kwa maana hiyo kupitia Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na vikao vyote vilivyohusika katika kufanya shughuli na mchakato wa uteuzi. Na kwa hiyo naomba nipeleke salamu zangu za shukurani kwa chama na kwa kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo tumekamilisha hatua ya kuchukua fomu, tutazijaza leo na kuzirejesha kesho, na tumejipanga kwa namna Chama cha Mapinduzi kilivyotekeleza ilani yake ya mwaka 2020-2025 na matokeo ya utekelezaji wa ilani hiyo, tuna uhakika kwamba tunaenda kushinda uchaguzi bila wasiwasi wowote. Tuna uhakika tutaungwa mkono na wananchi na tuko tayari kuwatumikia kwa kila hatua. Tutashirikiana na kila mmoja wetu katika kutekeleza yale ambayo watatuelekeza kuyafanya.
Tuna furaha sana wana CCM katika wilaya ya Temeke. Siku ya leo ni siku yetu, na tukiwa na wagombea wetu watatu wa ubunge katika majimbo yetu matatu. Kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Uchaguzi, manake ratiba inaendelea ni ya kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hivyo sisi Chama cha Mapinduzi leo tumekuja kuchukua fomu. Wagombea wetu watakwenda kujaza fomu hizo kwa umakini mkubwa. Chama chetu hakijawahi kukosea kwenye hilo, na tutarudisha kwa shughuli kabisa kabisa kubwa na mbwembwe nyingi sana siku ya tarehe 27. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi, kwa maana tutakwenda kuanza kampeni siku ya tarehe 28 ambapo kutakuwa kuna uzinduzi mkubwa wa kampeni za CCM, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndo mwenyekiti wetu wa chama, yeye ni mgombea katika nafasi ya urais, atakuwa anazindua kampeni za chama kitaifa, na baada ya hapo manake tutakuwa tumepewa kibali sasa sisi kuendelea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba kampeni zetu zitakwenda vizuri kwa amani na utulivu, na sisi tumejipanga kushinda uchaguzi majimbo matatu, kata 23 na kura nyingi za rais pamoja na makamu wake wa rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi!